Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea matukio na mikasa yote ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Yohana, au si bwana, bwana harusi wa siku moja. Kama ni mfuatiliaji wa Maks Media utakuwa unamfahamu, na tumepata bahati hii kwa sababu alikuwa amesafiri, na siku ya leo tumekutana naye, tunataka tupige stori mbili tatu, inakuwaje kwaje au safari yake ilikuwa vipi, ili tuweze kufahamu huko alikoenda maisha yake yalikuwa vipi. Bwana, mambo vipi?
Safi kama fresh.
Uko poa? Mambo yaendaje?
Tumshukuru Mungu.
Habari ya safari?
Safari naweza kusema nzuri au sio nzuri, ila tumshukuru Mungu tupo wazima mpaka sasa hivi.
Okay. Safari ilikuwaje?
Safari kuna changamoto zake, tunajua mitihani kwa mwanadamu kila siku inazidi kubadilika.
Okay.
Yes.
Sawa, nilikuja kwenu nikaambia bwana umesafiri, na kulikuwa kuna vitu ambavyo mke wako alizungumza kwamba kuna mambo ambayo yameingia kwenye familia yako, mambo ya kishirikina, kwamba kuna siku alikuta ilizi mlangoni wakati ametoka tu kuamka, akakuta ilizi mlangoni. Sasa nikataka kupiga stori na wewe, nikaambia bwana umeshasafiri, ndio maana nikapiga stori na mke wako, na sasa nataka nifahamu kutoka kwako, hiyo siku ilikuwa ni siku ya namna gani baada ya kukutana na ushirikina mlangoni kwako?
Siku mbaya. Siku mbaya, ndio maana hata hivi safari yenyewe kurudi sana kama nimechelewa kidogo kutokana na mitihani kwenye safari. Sasa sijajua si ndo mambo yashaanza kuingiliana au vipi. Ni kweli kuna siku moja tunaamka asubuhi, tutatoka tu nje tukakuta mazingira sio ya kawaida ambao sisi wenyewe ni mageni kwetu. Mazingira mageni ambayo sio ya kawaida, hatujawahi kuyazoea. Ile hali hatujawahi kuizoea bado. Na sio hali ya kawaida.
Hiyo hali imetokea siku chache tu baada ya kumchukua mke wako kwa mama mkwe.
Baada tu ya kumrudisha mgango, sio kumchukua, kumrudisha tena. Basi nishamchukuaga tangu muda.
Okay.
Baada tu ya kumrudisha nyumbani. Kama unakumbuka, nakumbuka siku zile tulikuwa wote wakati nilivyoenda kumchukua kule kwa ukweni, sasa namrudisha nyumbani.
Okay.
Siku zile tulikuwa wote na kuna changamoto ilitokea. Kwa sasa hivi yupo nyumbani au tupo nyumbani sasa hivi. Sema ndio hizo changamoto ambazo zinajitokeza kwa sasa. Yes.
Hizo changamoto unahisi zinatokea kwa sababu gani?
Hizo changamoto sijajua kwa sababu gani, ila unajua mwanadamu huwa ana kitu tunaenda kusema kufikiri, si ndio? Mimi nafikiri labda ni yule mamdogo au shangazi, kwa sababu kama unakumbuka hata siku zile kuna maneno aliongea kwa haraka unaweza kusema ni ya kawaida, lakini ukiingia kwa undani kabisa, okay, kuna kitu kamaanisha ndani yake. Kabisa.
Kwamba alisema kwamba sidhani kama hiyo ndoa yenu itaweza kudumu.
So hivyo tu, yani nilisema hata kwa kumaanisha, sidhani kama hiyo ndoa inaweza ikaendelea. Si tupo hapa, tutaona sasa, ngoja tuoneshe sisi si ndio wakubwa.
Okay. Nilimtafuta mashangazi yako nikaambiwa amerudi kijijini. Lakini baada tu ya kufanya hivyo siku mbili mbele ndo nikakutana na hilo sakata, nikaambiwa hilo sakata na mke wako, na wewe ulikuwa bahati nzuri au mbaya ulikuwa umesafiri. Na baada ya kupiga naye story ndo akaanza kunisimulia kwamba alikuta ilizi mlangoni na mambo mengi na anaumwa umwa, lakini kwa sasa anaendeleaje kwanza mkeo?
Kwa sasa hivi bado endelee vizuri.
Okay.
Naendelee vizuri kihivyo, ila sio vizuri sana, sio vibaya sana, ila kiufupi kabisa haendelee vizuri kama zamani. Ni mtu anaumwa afu tunajua hospitali mkienda ipo fresh, ila mkirudi tu mazingira fulani tunaweza kusema ni tayari uswali ushaingia pale.
Mnaenda mnaambiwa haumwi chochote.
Hospitali au chochote, mkienda hospitali tu uko fresh, mkirudi ndio hivyo. Kwa gharama nyingi zinatoka sasa hivi kutafuta hapa na pale. Ila kwa hali tu ya kawaida unaweza kusema ni wale wale, tunaweza kusema ni mamdogo na shangazi kwa haraka haraka. Yeah.
Kwa asilimia kubwa unaweza kujiuliza kwa nini shangazi yako anakuataki sana wewe?
Shangazi naweza nikasema atakuwa na jambo lake, kwa sababu kama unakumbuka shehe kuniambiaga nikawe mwanamke wa kijijini yule. Alafu mimi nikakataa. So unakumbuka? Niambiaga nikawe mwanamke wa kijijini alafu mimi nikakataa. Sasa sijajua, yani sijajua kwa upande wake labda yule mwanamke kijijini kuna nini labda mpaka anapenda kumegea pande aje moja kwa moja nyumbani.
Ana manufaa yake hiyo.
Sijajua, huenda atakuwa na manufaa yake au la, yani sielewi ni kwa nini. Kwa sababu kama mambo mwanzo nilifanyaga maamuzi, nakumbuka.
Bwana kutokana na situation ilivyotokea nikaachana. Sinakumbuka, nikapumzika. Baadaye watu wakanishauri, mimi mwenyewe nikaona okay, 7 mara 70 pia inahusika. Tukasameheana, mambo akaisha. Tena akarudi tena movement zake, akamchukua na mama mdogo tena, ndo mambo akaiva tena. Sasa hivi ndo kama hivi. So tu mke wangu labda kusema kuumwa si nini, hata safari sasa hivi zinakuwa mbaya. Hata safari sasa hivi zinakuwa mbaya tofauti na zamani. Labda zamani unaweza ukaenda ukachelewa kurudi, yani ukachelewa tu kurudi, lakini ukasafiri vizuri. Ila sasa hivi unaweza ukaenda ukachelewa kufika, sawa, unaenda unachelewa kufika, mitihani njiani mingi. Bora tu uchelewe kurudi ila umefika salama. Lakini unaweza sasa hivi unachelewa kurudi ila mitihani ni mingi sasa hivi. Tofauti na zamani.
Nilia mamako, sijui mamako yule alikuwa aliyesema maneno fulani hivi, kama sio mamako basi mama, shangazi yako alisema kwamba hata simu kimpigia simu hawezi kunyanyua tena simu yako kuipokea kwa sababu hujataka kumsikiliza kile ambacho alikuwa anataka.
Sio kama ni sikutaka kumsikiliza, bali naye alishindwa kunielewa.
Alishinda kukuelewa.
Sio tu kumsikiliza, bali yeye alishindwa kunielewa. Kwani laiti kama mimi ningemsikiliza, mimi sawa nimemsikiliza ndio maana nikamjibu. Ile hajanielewa. Ila kama angenielewa basi tungeelewana. Ila mimi nimemsikiliza yeye hakunielewa. Kwa ndo hivyo.
Watu wanasema siku hilo ulitumia ustaarabu mkubwa sana. Kwa nini usingeongea maneno yako makali kwamba nimechoka shangazi, nimechoka mamangu mdogo kunifanyia hiki ambacho nanifanyia. Mimi nimeamua, nimeshakuwa mtu mzima.
Sometimes unajua busara ni kitu kizuri sana. Kwa sio kila situation inaweza kusolviwa kwa ugomvi si nini. Mwingine anaweza akapanic, mwingine anaweza akatumia hasira, nguvu, si unajua? Wewe kaa kimya, wewe unabaki na maamuzi yako. Kwa kama siku zile kama unakumbuka walipanic si nini, lakini mwisho wa siku mimi nikabaki na maamuzi yangu afu nikafanya yale niliyopaswa kufanya. Kwa hata kama ningepanic na mimi mwisho wa siku na mimi ningejawa hasira, ningesema basi namwacha mimi naondoka, bado ningewafaidisha wao. Ila nimetumia akili, sikupanic, nimetulia, mambo yakaenda kama nilivyopanga.
Baada ya pale au siku ambayo mmeona ile ilizi mlangoni kwenu, hamjampigia simu labda mamako mdogo au shangazi yako?
Shangazi nilimpigia, ila ndo kama hivyo, ukimpigia apokei si nini, si unajua? Anaweza akasema labda anajua kinachoendelea. Anajua kinachoendelea.
Kwa lengo lake ni kuwatesa tu nyinyi.
Sio tu kuwatesa. Sasa hivi sio kama lengo lake sio kama tu kututesa au ni hivyo kututesa, bali pia anaturudisha nyuma. Anaturudisha nyuma. Unajua unapotoa hela kwa ajili ya matibabu ya kitu fulani au kwa ajili ya kitu fulani, alafu ile hela unajua kabisa, kwa mfano mtu anaenda hospitali na unajua vipimo ni naira, kwa unatoa hela kwa ajili ya vipimo, alafu mwisho wa siku hamna kitu. Ile hela ya vipimo unaiacha. Sawa, unarudi nyumbani bado unanunua hiki unanunua hiki kwa ajili ya mtu kupata matibabu ya kitu fulani. Alafu jibu ni sifuri. Kwa hiyo bado inatutesa kwa namna moja ama nyingine. Ila sio mbaya, tunaenda kupambana. Sio unajua Mungu yupo. Mungu ndio muweza wa yote.
Sawa. Labda kwa faida tu ya mtazamaji, huwa unafanya nini pale ambapo unaenda kulala, lakini pia pale ambapo unaamka?
Kitu cha kwanza au kitu pekee huwa kila mwanadamu naamini anafanya hivyo, au kila mtu mwenye nafsi, mwenye roho ya au mwenye damu, kila kiumbe chenye damu. Naamini kila kiumbe chenye damu. Sawa, naamini kinamwamini Mungu.
Okay.
Huwa naamini hivyo. Kwa binadamu yoyote hawezi akalala bila kusali, hawezi akaamka bila kusali. Kitu chochote unachokifanya lazima kwanza usali. Kwa Mungu ndo kwanza, alafu vingine baadaye.
Unahisi maombi ambayo mlikuwa labda mnatumia ndio yamesababisha hadi mkaiona ile ilizi nyumbani kwenu kwamba haijawazuru?
Kabisa. Nadhani hata tusingeiona ingetuzuru zaidi ya hapa. Huu mkasa, mikasa midogo midogo, ingawa naye sio midogo kihivyo. Lakini nguvu za Mungu, Mungu katuonesha bwana kuna 1 2 3, basi tuendelea kutatua taratibu taratibu. Kama kweli hivi tunajua nguvu za giza, si nisemaje yani, au uchawi, labda tumene na uchawi. Huwezi kuona kwa haraka haraka, si ndio? Lakini ukimshirikisha Mungu atakuonesha kwa njia yoyote ile, atakuonesha. Kuna maneno anasema Yesu tunaishi naye. Sawa, kwa sisi wa Kristo anasema Yesu tunaishi naye, ila atakuja kwa mfano wa kitu chochote. Anaweza akatokea hapa labda kwa mfano labda kama ndege, sawa. Katokea kama kunguru tu akakunyea hapo akajisafisha. Huyu vipi, ukatoka enda kujisafisha, mara nyumba imedondoka. Sawa, lakini ndo akakuokoa hapo. Ungekaa pale pale. Sawa, kwa hiyo yani sisi tunaamini kwenye kusali.
Sawa. Wanasemaga kwamba wahenga wanasema kwamba siku nzuri au siku njema huonekana asubuhi. Na nyinyi mlimuona huyo Elizi asubuhi. Ni kwamba hiyo siku yako ilikuwa ni siku ya namna gani?
Ilikuwa na changamoto.
Baada ya kuona pale ilikuwa na changamoto. Kwa hiyo kiufupi tu tunamshirikisha Mungu kwanza ili Mungu aweze kututatulia. Sawa, mitihani kwa mwanadamu ni kawaida. Ila sasa nahisi kama imezidi kwa sababu ukiachilia mbali kipindi kile tulivyofungaga ile ndoa, kama unakumbuka, ulikuwa ni mtihani tu wa kawaida, wengine wanasema ni majaribu madogo madogo, tukasameheana, imeisha. Ila sasa hivi naweza nikasema kama kuna kaupepo kamekuja. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kuendelea kusali, kumshirikisha Mungu, kweli hivyo.
Okay. Yes, mpenzi mtazamaji, tupo na bwana harusi wa siku moja, lakini kwa sasa ameendelea kukaa kwenye ndoa na tunapiga naye story. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe. Yohana, watu wanasema kwamba ndoa yako ina misukosuko. Misukosuko imeanza kwenye picha na sasa hivi shangazi zako na mama yako mdogo wameingilia, wanataka kuisambaratisha labda ndoa yako. Unahisi kwa nini unapitia mitihani kwenye ndoa yako mingi kiasi hiki?
Kama unakumbuka kuna baadhi ya mifano ile naweza nikasema ni mifano hai. Mti mkavu hauwezi kuchimbwa dawa, si ndio? Hauwezi ukachimba dawa kwenye mti mkavu. Na mti mwenye matunda ndio unafanyaje, unapigwa mawe. Si umeelewa? Wewe ukiona unaishi hausemwi. Yaani hausemwi vibaya. Yaani kila ukikaa ukipita hata kwenye mtandao wa kijamii huko, yaani ujioni kama ni mtu kati ya watu, ukuti story yako popote, ili ujue kama naye ni binadamu hai, lazima tu kuna watu watakuongelea kwa chochote kile.
Kwa chochote
Sasa kitu chochote, je, ni ubaya au ni wema? Lazima atakuongelea tu.
atakuongelea. Kwa maana hiyo mtu ambaye anaongelewa aidha kwa ubaya au kwa wema ni kwamba ana kitu ndani yake.
Yes. Ili uwe na kitu lazima watu, ili watu waone kitu. Yaani ukiwa na kitu na ili watu kile kitu wakione. Sasa kuna watu watapokea kwa majibu mawili. Kuna watakaokubali na watakaokataa.
Okay.
Kwa zile zote zichukue kama changamoto nzuri, ziweke pembeni kwa manufaa ya baadaye, au zile changamoto ambazo ni mbaya zibebe. Zifanye vizuri, baadaye zinakuja kwa nzuri nazo.
Kuja kwa nzuri. Okay. Una imani kwamba ndoa yako baadaye itakuwa njema?
Kama yani kama nishasamea yaliyopita, basi hivi mambo yao ya tu.
Lakini bado unapitia mtihani.
Kawaida kabisa.
Kawaida. Kukuta ilizi nyumbani kwako si jambo dogo.
Ndio maana yani ndio maana naweza nikasema kama kusingekuwa na dhambi, sawa, wachungaji wasingekuwa na nafasi, si ndio? Hata kama kusingekuwa na wachawi, waganga wasingekuwa na nafasi.
Okay.
Ili wale waganga pia wapate chao, lazima uchawi uwepo. Kwa hiyo alichokifanya, kampa nafasi mganga, kampa nafasi mchungaji.
Ushauri uwepo.
Yani mtu aende tena kwa mchungaji, yani akaombewe si nini. Kwa sababu anajua ana shida, lazima akaombewe kwa mchungaji. Achilia mbali maombi ya kwako, pia kuna ule mchungaji. Unaenda unaombewa safi, kuna mashehe.
Okay.
Kabisa.
I say, vipi kuhusiana na ndugu zako? Mama yako anazungumzaje kuhusiana na hili, lakini pia babako pia?
Mama na baba wao hawana shida. Na familia yangu inaga shida.
Okay.
Oh, naweza kusema ni kawaida tu, sometimes wanakushauri si nini, ila kama unakumbuka kipindi kile mwanzoni kabisa hii mitihani inaanza, wakati tulivyoanza, kama unakumbuka nishakwambiaga mimi familia yangu anaangaliaga tu. Wanaamini kila anachokifanya huwa kinakuwaga sahihi. Wenyewe wanajua hivyo. Wanapenda kumpa mtu uwanja kwanza afanye kile kitu ambacho anafanya. Ukisikia mpaka mzee anakuambia bwana hicho kitu bwana sio sahihi, basi jua sio sahihi, kwa sababu sio kawaida yake kukwambia. Lakini kuhusu wazazi hakuna kitu chochote kinachoendelea kibaya. Wao wanaamini kila anachokifanya ni kizuri.
Okay. Sawa, kwa hiki ambacho kimetokea kwamba kuikuta ilizi, kujaribu kumshirikisha labda mzazi wako au ulikaa kimya tu kuamua kusolve wewe mwenyewe mwanaume?
Vitu vingine kwanza, yani sio kila shida ni shida ya kuitangaza ovyo ovyo, si baba si nini, unaweza wakatia pressure. Unajua wazee ni kawaida tu, ila atakaposikia bwana ataanza kukwambia bwana vipi, kuna kitu hichi na hichi kinaendelea, ndio utamuuliza nani kakwambia. Siku utasikia tu shangazi yako kakwambia, sawa, ndio unamtafuta shangazi. Wewe ulijuaje shangazi?
Okay.
Kwa kwanza ni vitu vingine weka kama mtego. Sio, unaelewa? Sio kila kitu kila mtu ajue, si fulani kajua hiki kajua hiki, hamna. Eka kama mtego tu.
Okay.
Baadaye mambo yatakuwa ya hapa.
Okay.
Sawa.
Nilipiga story na dadako. Na dadako akasema kwamba kwa hapa ambapo shangazi zangu na mama yangu wanachokifanya ni kwamba inafika mahali natamani hadi kuwatoa kwenye ukoo wangu. Wewe kwa upande wako unajisikiaje? Kwa sababu wanasema kwamba adui yako yupo ukingoni mwako.
Kitu pekee ambacho binadamu wa kawaida watakaojivunie. Sawa. Unajua kwanza kabla siingie kwenye mada, Nataka nikupe kidogo. Yaani hizi changamoto zinazonikuta, si ndio? Au zilizotokea hapo, kwa sababu sasa hivi sioni kama na changamoto kubwa, kwa sababu changamoto zilikuwa hapo awali. Mimi nahisi kama ni kawaida.
Okay.
Na ili ujione kama umekuwa, lazima upitie changamoto fulani. Hata ukiwa tajiri vipi, ukiwa na hela zako afu upate changamoto, utangaziwe shida na watu, bado hujawa tajiri.
Yeah.
Lazima ukiwa tajiri shida zinakuja. Mwingine anakuambia na shida si ya kiasi fulani, unasema okay, nimekuwa mpaka fulani kaja kuniomba hela. Hapo unaona sasa ushakuwa.
Okay.
Kwa hiyo ukiona changamoto, yani mpaka unapewa changamoto fulani, mtu anakuambia da fulani anapitia shida sana sijui na nini, ndio ukubwa huo.
Okay. Kwamba sasa hivi umekuwa unakutana na changamoto.
Ndio ukubwa. Kabisa. Si ndio mpaka changamoto zipo. Mpaka kuna watetezi pembeni, da fulani sijui ni na nini, mpaka kuna yani mpaka kuna mtu unatetewa. Kuna tetezi wanakuja. Basi unajua hapo kuna kitu tayari watu washakiona.
Mbona kama unawatetea sana ndugu zako?
Ah, so watetezi ndio washakuwa ndugu zangu nimewakuta. Mimi nimewakuta, sio kama unatetezi.
Lakini dada yako anasema kwamba yupo lazi hata kuwatoa kwenye undugu, kwenye ukoo.
Sasa hata kama akiutoa kwenye ukoo, lakini mwisho wa siku lile jina la ukoo linabaki pale pale. Ule hata akienda wapi akitajwa tu fulani bin fulani, na wewe ukitajwa kwa fulani bin fulani, mwisho wa siku mnakutana kwenye ukoo pale, ni nyinyi.
Kwenye ukoo. Okay.
Hata akienda UK, United States, si wapi huko, wote ni nyinyi. Kwa hiyo hakuna kitu. Na kukimbia tatizo sio solution. Solution ni kulisolve tatizo.
Okay.
Kama nakumbuka mwanzo tulisafiri, tulitokaga ile changamoto ilivyotokea. Lakini nikapigiwa simu, sikuisolve nilivyokuwa kule mbali, si ndio? Lakini baada ya kurudi, wewe wenyewe ulikuwa shahidi, ulikuja siku ile mpaka kwa mama mkwe.
Okay.
Tukasolve tatizo, yameisha. Yaani ningekwambia ile tatizo tungelisolve.
Yes.
Sasa kwa mwache yeye afanye anachokiweza. Alafu mwisho wa siku mnaka. Alafu kuna siri moja, yule mtu mchawi akikuloga, alafu akakushinda, anajua wote wachawi.
Unajua utacha.
Sikaona akakushinda.
Oh, kumbe ndio anavyokuwa.
Kumbe hajui yeye hajui kama Mungu yupo upande wako. Ila anajua wote nyinyi ni wachawi. Kwa hiyo cha kufanya imeende sawa, yeye akiloga inaenda kwa Mungu.
Uliahidi kwamba utamtunza kwa hali na mali mke wako Lecho. Na sasa hivi mambo yamejitokeza kwamba anaona yatailizi, unahisi anaweza ikafika mahali akakata tamaa?
Yaani mimi hapa nimeahidi nitamtunza, si ndio?
Ndio.
Kwa mimi ndo mwenye kumtunza.
Okay.
Akikata tamaa yeye, yani mimi sijashindwa kumtunza, yeye ndo kakata tamaa. Labda nikate tamaa mimi ndo nasema da, mbona umeshindwa kumtunza wakati umeahidi unamtunza? Lakini mimi sijakata tamaa.
Okay.
Kwa sasa ndo nimeamua.
Au kwanza ndio hilo bichi bichi kabisa hilo janga lenyewe.
Hamna kitu hapo. Hamna kitu hapo.
Okay.
Mungu ndo mweza wa yote, kila kitu kitakuwa sawa tu kabisa.
Kwa kijana ambaye anakutizama sasa hivi anakuona kwamba Yohana umepitia kwenye misukosuko mingi. Umetoka la picha, umeingia tena ile ndugu zako tena umeingilia kati, lengo tu kuisambaratisha ndoa yako. Watu watajiuliza huyu jamaa ana moyo kiasi gani, lakini pia watahitaji kupata experience kutoka kwako. Unatumia mbinu ipi hadi kuweza kusurvive kabisa hayo yote yameweza kutokea, lakini bado upo nganga?
Kitu pekee kwanza itabidi ili uwe sawa au uweze kuwa comfortable sawa, jiamini kwanza wewe mwenyewe. Hivyo hivyo ulivyo, jiamini kuwa wewe ni mtu kati ya watu.
Okay.
Jiamini. Yaani kile unachofanya jiamini hivyo hivyo, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kile ukifanya kitu kisi kama utakosea, hautaweza, si unahisi utakosea na utakosea kweli. Unajua mimi binadamu jinsi tulivyo. Hata ukitaka kuruka sehemu kwenye ukuta, unataka uruke labda kwenye kamlima au bonde, si anyway, unataka uruke ili ufanikiwe, sema hapa mimi napita. Haijalishi kutakuwa na kitu gani hapo mbele, usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Wewe jiamini tu, kila kitu kitakuwa sawa. Ndio maana yote yanatokea, lakini ujue kununua ni clear, nikifanya kitu chochote niko sawa, kwa sababu mimi naamini kwenye kile ninachokiamini.
Kwa mtu mwingine wa kawaida kwamba ambaye hana hofu ya Mungu, huenda labda ili tatizo ambalo umekutana nalo wewe angeshaachia, kwamba angeweza kuachana na mke wake.
Tunarudi pale pale, kukimbia tatizo sio solution ya kulisolve hilo tatizo. Leo namwacha yule kisa changamoto fulani, si ndio? Unaoa mwingine au unapata mtu mwingine, bado tena utakuwa na changamoto tena, utaendelea kumwacha. Yaani kama ndio changamoto inafanya mtu umwache mtu fulani, tusingekuwa na wazee tuliokuwa nao. Mimi naamini hapo mwanzo au huko nyuma wazee wetu walikuwa na changamoto sana.
Okay.
Unajua? Yaani ukiachilia mbali umeme, si nini, si nini, lakini walikuwa wanaishi hawana umeme, walikuwa wanaishi maji shida, walikuwa wanaishi vyakula shida, lakini walikuwa wanaishi. Walikubali ile hali, bwana sisi hatuna hiki tunaishi. Tunaishi sawa, wakaishi kwa umoja wao, wakafika mpaka walipo na wakatuleta sisi. Umeona, wamejiamini, wamekubaliana na ile hali. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunarudi pale pale, jikubali wewe afu kubali na hali uliokuwa nayo.
Okay.
Hivyo hivyo unavyojiona, jikubali kwa wewe ndio hivyo hivyo hivyo.
Na ukiamini siku moja utakuwa zaidi ya wanavyokuona hapo.
Okay.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Na hakuna mtu alioletwa duniani kwa ajili ya kuteseka.
Okay. Ukitaka kuteseka ni wewe.
Ukitaka kuteseka ni wewe. Uamue kujitesa.
Uamue kujitesa.
Lakini hakuna kiumbe kilichokuja duniani kwa ajili ya kuteseka.
Kiumbe kimekuja kula raha.
Kila kiumbe kimekuja kulala sasa. Sasa unafikiri kuna kiumbe kimekuja kuteseka?
Okay.
Kwa hii changamoto kutokea mwingine hapa angeona si nini uchawi si nini na nini, mwingine angeweza kulia sio anafanyaje? No. Bado tulie.
Mwanzo kabisa tulipiga story na wewe ukasema kwamba kuna baadhi ya watu wazee wazima, watu wazima kidogo walikushauri na wakakupa at least motisha wa kuendelea kuwa kwenye ndoa. Unahisi vijana ambao ndoa zao zinavunjika kwa sasa hivi wanashindwa kukaa na wazee au wanawadharau wazee ambao walishakaa muda mrefu sana kwenye ndoa?
Ndio maana ukiongea na mzee tatizo kama mbele ukimwambia sio na nini mzee, si kuna 1 2 3 mzangu hiki tunafanyaje mimi sielewi. Mzee anakuambia kitu kidogo hicho.
Okay.
Basi ndio maana kuna mzee wangu mmoja naweza nikasema ni mzee wangu faza, na ashaye kutoa msali mmoja anakuambia kinywa cha mzee kinanuka, maneno yake yanaponya.
Maneno yake yanaponya.
Yaani maneno ya mzee yale huwa yanaponya.
Okay. Lakini kinywa chake?
Kinanuka ila maneno yake yanaponya.
Okay.
Unaweza mzee akakwambia kitu hana uwezo nacho, lakini akikwambia tu wewe unajiamini. Ah, mzee fulani kaniambia hiki. Kwa hiyo unajiamini, unafanya kitu kinaenda kinanyooka. Kwa kitu pekee ukiachilia mbali Mungu, si unajua wazee wetu pia wana imani fulani, wana nguvu. Kwa wazee pia ni watu wa kuweka karibu sana sana.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya vijana wanakufuatilia sana. Nimeweza kuona comment nyingi sana kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na wewe kurudiana na mke wako, lakini pia wanakwambia jamaa una moyo sana, una busara sana. Ni kwamba ni hekima ulizonazo au ni malezi?
Kitu cha kwanza pia malezi.
Okay.
Kwa sababu yani hakuna mtu aliyelelewa vibaya afu akawa na heshima. Ukilelewa vibaya unakuwa vibaya, yani unakuwa vibaya vibaya tu. Ongea yako inakuwa mbaya, vaa yako inakuwa mbaya, kula hadi kula yako wenyewe utakula vibaya. Si umelelewa vibaya, lakini ukilelewa vizuri ndio hivyo. Sometimes unalelewa kwenye maisha ya kawaida tu. Ila ukijikubali, yani tulipo ukijikubali hapo ulipo. Kwa nini uige vitu vingine? Vitu vizuri vinakuja, havifuatwi. Mtu anayefuata kitu kizuri anakuja kuharibikiwa hapo baadaye. Ila kitu kizuri huwa kinamfuata mtu mzuri. Jikubali wewe ni mzuri. Sawa, kwenye kila kitu unachokifanya unaona upo kwenye uzuri wako, sawa? Basi vitu vizuri pia vinakuja. Kuwa mwenye busara, kuwa mwenye hekima, kuwa mcha Mungu, kila kitu kitakuja.
Okay. Sawa. Yohana, kwa kumalizia ungeweza kuwashauri nini vijana ambao wanalika kama la kwako lakini bado wanasuasua kwenye mahusiano? Mahusiano yao wanakuwa na mahusiano haya, kesho yanavunjika, au wanaingia kwenye ndoa kabisa, mwezi mmoja ndoa yake ishavunjika. Unawashauri nini? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao watu wanakuangalia sana kutokana na hiki ambacho kimetokea kwako.
Kwanza wajiamini. Hicho cha kwanza. Yaani ukiwa kwenye mahusiano yako, jiamini. Sawa? Sio tu mahusiano ya kimapenzi, mahusiano yoyote. Hata ukiwa na mahusiano kuhusiana na Mungu, upo kwenye mahusiano na Mungu. Usipojiamini, wewe unaenda kanisani unasali, unaomba kabisa. Alafu hivi mimi Mungu kweli anaweza akapokea maombi yangu? Haujajiamini. Kwa Mungu anasema okay, kumbe ni deep huyu. Anakuacha hapo kwa sababu binadamu tupo wengi, tuna shida zetu. Kwa unaposali alafu kama hujiamini Mungu anakuacha kama hujiamini kwanza afu ndio uje kwangu. Sawa.
Ukiwa unajiamini ndio utapata.
Ukiwa unajiamini, sali kwa kujiamini, unaomba Mungu ukiwa umejiamini, unaamini Mungu yupo pamoja na wewe. Sawa? Mungu anasema okay, huyu kweli yupo serious. Hata uko kwenye mahusiano jiamini. Lakini mwingine upo kwenye mahusiano anasema hivi mimi kweli huyu msichana ndio kwa naye huyu au huyu mvulana kwa nini naweza nikakaa naye kweli hakuna mwingine anaweza kumchukua. Haujiamini.
Okay.
Mungu anasema huyu hajiwezi, anamchukua. Kwa kwanza kila kitu watu wanatakiwa wajue kila kitu anayepanga ni Mungu. Sawa? Kila kitu Mungu ndo anapanga. Mungu ndo anapanga wewe na fulani, Mungu anapanga wewe sio na fulani, wewe na mwingine. Mmeoana, Mungu anapanga mdumu kwa miezi mingapi. Mungu ndo anapanga mzeeke pamoja. Yaani Mungu ndo anapanga tu.
Okay.
Usihisi ni nguvu zako pekee, ni Mungu ndo anapanga. Kwa cha kuwashauri sasa ni kumshirikisha Mungu kwa kila hatua anayopiga.
Okay.
Mshirikishe tu Mungu, alafu na kila kitu kitanyooka.
Okay.
Yes, ndio mweza wa yote.
Okay.
Sasa.
Bwana, Ni maneno ya busara kabisa kutoka kwa kijana huyu Yohana, bwana harusi wa siku moja, kama wengi ambavyo mnamfahamu. Amezungumza kinagaubaga, nadhani utakuwa umemuelewa. Na hii ni Maks Media, na kazi yetu kubwa ni kusogeza mikasa, matukio na stori zote ambazo zinatokea kwenye jamii, ili wewe mtazamaji popote pale ulipo, upo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, uweze kufahamu kwamba katika dunia hii kuna baadhi ya mambo yanajitokeza, tufanye nini tuweze kuepukana nayo. Busara zake ni za msingi sana. Una lipi la kusema kutoka kwake? Unaweza ka comment hapo. Comment section hapo ipo sehemu yako bwana. Unaweza kusema chochote, na Yohana mara nyingi anakuwa akifuatilia sana, ndio maana anakuwa nganga siku hadi siku. Lakini pia kikubwa ni kwamba anazidi kuwaombea na wale wote ambao ndoa zao, mahusiano yao yanaenda yanahengehenge. Ameshakushauri cha kufanya. Fuata ushauri wake, utaona matokeo yake yapo vipi. Lakini pia hii ni Maks Media. Kama hujawa member wa Maks Media, tafadhali subscribe and turn on notification. Yes.